Naam, ikiwa ni mara yako ya kwanza kuungana nami hapa, hakikisha unabaki kwa kusubscribe, lakini pia turn on notification na taarifa ni nyingi mno kutoka kwenye mitandao yako pendwa kabisa ya kijamii. Story bado zikiwa zinaendelea ni Hamisa pamoja na mpenzi wake Aziz Ki. Ni moja kati ya story ambazo kwa kipindi kirefu tumeweza kuziona zikistick mara baada ya Hamisa kuweza kujisogeza karibu zaidi na player ambaye ameweza kujizolea mashabiki wengi mara baada ya kuwa na umaarufu mkubwa zaidi kwa hapa kwetu Tanzania. Kufuatia kwenye Instagram page ya Hamisa muda huu ni kwamba Hamisa anazidi kudhihirisha umma ya kuwa yeye bado ataendelea kuwa milele na kuwa kipaumbele kuweza kumpenda Aziz Ki. Lakini pia Hamisa Mobetto mara baada ya kuweza kuachia hiyo comment zimekuwa ni nyingi, lakini watu wengi wakiwa wanaulizia kuhusiana na vipi inakuwaje kuhusiana na matokeo ya mahusiano haya, kwa sababu Hamisa amekuwa na wanaume kwenye mahusiano, lakini matokeo yamekuwa sio mazuri, yani nikimaanisha matokeo ya ndoa, kuvalishana pete kama wasanii wengine ambavyo tumewaona wakiwa kwenye maisha ya ndoa kama Nandy pamoja na Billnass. Hakukuwa na longolongo wala kona kona, walipendana uchumba muda mrefu, lakini mwisho siku wakawa na ndoa. Hamisa Mobetto mpaka muda huu tunavyoongea ni kwamba amekuwa kwenye mahusiano na watu wengi, nikimaanisha wengi na maana wanaume zaidi ya wawili tayari ni mahusiano ya watu wengi ikiwemo Diamond, lakini pia Kevin Sowax, Rick Ross pamoja na huyu Aziz Ki na wengine ambao ameweza kuhusishwa nao kwenye mahusiano. Hamisa Mobetto amekuwa hafiki nao popote. Basi nabaki tu kwa story na mambo mengine yakiwa yanaendelea. Muda huu tunavyoongea ni kwamba tayari baadhi ya zawadi zinazidi kumiminika kwa Hamisa, Aziz Ki akiwa anazidi kuchambua pesa na kuweza kumpendezesha mrembo, kuweza kumnunulia zawadi mbalimbali, lakini pia kuweza kumfanyia vitu vikubwa zaidi zaidi na zaidi. Ila kikubwa ambacho Aziz Ki aliweza kukiapa ni kwamba naye pia atampenda, kwa sababu kufuatia kwenye comment ambayo iliwahi kutrendi aliweza kuandika kwamba nakupenda sana Hamisa Mobetto. Kufuatia hili basi story zinazidi kwa gumzo, lakini pia story zinazidi kwa kubwa, kwa sababu tayari mastaa hawa wawili akiwa star mmoja upande wa mpira, mwingine kwenye masuala ya entertainment, wanazidi kutupa story na burudani zaidi. Lakini kuachilia mbali hilo, kufuatia kwenye comment ambazo watu wameweza kucomment, mastaa wengi, Ally Kamwe na pia ni mmoja kati ya mastaa ambao waliweza kucomment kufuatia kwenye posti ya Hamisa na kuweza kuandika shemeji karibu sana nyumbani na kupenda milele na milele. Kumbuka kwamba huyu naye amehusishwa naye kwenye mahusiano, lakini story ambazo zilienda na kufikia tamati ni kwamba zilipigwa stori nyingi Ally Kamwe na Hamisa, lakini mwisho wa siku tukaona ameibuka Aziz Ki. Ni moja kati ya vyanzo ambavyo vilikuwa vinatumika ili mradi Aziz aweze kuwa na Hamisa Mobetto. Nitakusomea baadhi ya comment kwenye hii post kwa sababu watu wengi wameweza kutolea maoni kutokana na kitu ambacho Hamisa ameweza kumwandikia Aziz Ki kama kumlenga kama mlengwa wake kufuatia kwenye huu ujumbe. Na ya Ally Kamwe ameweza kuandika kwamba karibu sana mrembo nyumbani, wewe ni shemeji wa milele na milele zaidi. Mwingine huyu ni Dick Job anasema kwamba nakupenda sana Hamisa shemeji yangu, sababu kwa muda mrefu umezidi kunionyesha ya kwamba una userious mkubwa baina yako wewe pamoja na mtu ambaye unamwelewa. Lakini pia mwingine huyu amesema ya kwamba tuna enjoy sana kuona story za kwako Hamisa, tunahitaji kuweza kuona makubwa zaidi milele ambapo umeweza kuyaahidi kuweza kumfanyia Aziz Ki. Comment ni nyingi mdau wangu, lakini hizo ndio baadhi ambazo nimeweza kukujulisha kufuatia kwenye post, kwa sababu comment zipo zaidi ya 1000, ni comment 2000 na kwa muda huu tunavyoongea ni kwamba Hamisa ameweza kuhakikisha mitandao mara baada ya kuweza kukumbatia zawadi, lakini pia kuweza kupewa zawadi nyingine hapo nyuma, magari na vinginevyo vingi ambavyo Hamisa amekuwa akitunukiwa na Aziz Ki. Lakini pia lipi kwa upande wa mchezaji, watu wake ni kitu gani ambacho amekuwa wakimshauri kwa muda mrefu, kwa sababu tumeweza kuona watu wengi wakiwa wanamshauri Aziz Ki kwamba huyu ni mwanamke wa mjini, ni mwanamke ambaye anahitaji pesa zaidi kuliko mambo mengine. Kwa hivyo unahitajika kuwa makini zaidi pale ambapo unaingia kwenye mahusiano na huyo mwanamke ambaye umeweza kumpenda, yani Hamisa Mobetto. Lakini pia Aziz Ki amekuwa akipuuza masuala yote ambayo amekuwa yakiendelea kwenye mitandao, kwa sababu kitu ambacho anakiona yeye ni kuhitaji ukaribu na sio story ambazo amekuwa akizisikia kwa watu ambao wamekuwa wakimtolea maneno yasiyokuwa mazuri Hamisa Mobetto. Mambo yanazidi kwa mengi, story ni nyingi, muda wangu pendwa. Comment ndio hizo, unaweza kupita kwenye page official.
Instagram ya Hamisa Mobetto the Top, ambapo utakutana na posti nyingi, lakini pia jumbe mbalimbali ambazo zimeweza kumhusu Aziz Ki. Sio story za kutunga, ni story ambazo zipo live na tumeweza kuona baadhi ya media zikiwa zinaposti taarifa hizi za Hamisa kuhusishwa na Aziz Ki, na imekuwa ni official na imekuwa sio kujificha tena, imekuwa ni wazi Aziz Ki yuko na Hamisa Mobetto, sio story za kutunga. Baki hapa in Big Story, subscribe, lakini pia turn on notification.